Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ansha'a al-aba al-akbar min turabihi wa akhraja dhurriyyatahu min at-tara'ib wal-aslab wa 'adada al-'asha'ira bil-qarabati wal-ansab wa an'ama 'ala al-ulama'i bil-'ilmi wa 'irfani as-sawab wa ahsana tarbiyatahum fi as-siba wa hafidhahum fi shababihi wa razaqahum dhurriyyah narju biwujudihim wufura thawabi. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumu al-hisab. Watukufu wa Kiislamu, shukrani za kwake Allah tabaraka taala ambaye kamwanzilisha baba mkubwa kwenye udongo. Shukrani za kwake Allah kawatoa wanawe katika kuwapitishia kwenye njia au katika kuwapitisha njia ya kifuani kwa mwanamke na mgongoni kwa mwanaume, hadi ndo sisi hawa ulimwenguni tumetapakaa. Shukrani za kwake Allah katia sapoti na nguvu kupitia ukoo na udugu. Allah, shukrani za kwake ambaye kawaneemesha ulama kwa elimu na kujua yaliyokuwa sawasawa, na akapendezesha malezi yao katika udogo wao angali watoto wadogo, na pia Allah tabaraka taala akawahifadhi walipokuwa vijana na akawaruzuku watoto ambao tunataraji kwao wazidi kumiminishiwa ulama thawabu. Allah, nakuomba unisamehe mimi na wazazi wangu na Waislamu, na unijalie ni mwenye kusimamisha swala na watoto wangu pia. E Allah, takabal dua hiyo. Watukufu wa Islam, tunaendelea leo na kitabu cha Imam Ibn Jauzi rahimahullah. Tulikuwa tumekisimamisha siku kadhaa, lakini tunakiendelea. Leo tumefika kwenye faslu rabi. Leo tuko kwenye faslu rabi, yani kipengele cha nne. Leo tunafika kwenye kipengele cha nne. Hichi kipengele watukufu wa Islam, Ibn Jauzi rahimahullah kazungumza mambo makubwa, mambo muhimu. Tutasoma vipengele viwili kutokana na ufupi wake, lakini vina umuhimu mkubwa. Kipengele cha nne itakuwa ni ahamiyatu qimati alwaqt, umuhimu na thamani ya wakati ambao tuko duniani. Na kipengele cha tano itakuwa ni atafakuru fi lubthi, kujifikiria sana umri wa kiasi gani hapa duniani tutakaa. Vipengele nyeti muhimu vinaweza vikatulia kwenye maisha. Tuanze kipengele cha kwanza. Ibn Jauzi rahimahullah anasema kwenye kitabu chake Laftatul Kabid, karatasi ya 31, eti ahamiyatu qimati alwaqt, umuhimu wa wakati. Katika hichi kipengele watukufu wa Islam, ameandika kitabu Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda kizuri sana, akakiita Qimatu Zaman. Ingawa mkono wangu ni mfupi kwacho, lakini kwenye baadhi ya vitabu vyake aliashiria akasema, atakayesubutu kwenda kukisoma hichi kitabu atatoka na makubwa, atatoka na makubwa. Lakini hapa yani manake pointi tu qimatu az-zaman au qimatu az-zaman au qimatu al-waqt, thamani ya wakati inatosha kuwa kitabu kizima. Lakini Ibn Jauzi aliweka tofauti kipengele, lakini akakuchotea vitu ambavyo unavihitaji bila shaka. Akasema rahimahullah, eti alikuwa anamnasihi mwanaye katika hichi kitabu, bila tusisahau, ya bunay fa'lam au fantabih ya bunay, kuwa makini ewe mtoto wangu, linafsika wandam ala ma madha min tafritika wajtahid fi lahaqi alkamilina ma dama fi alwaqti saa. Eti fantabih ya bunay linafsik, kuwa makini, kuwa hange na nafsi yako, hasa kwa wakati wako ambao uliopita ukafanya upungufu. Najitahidi kukimbizana na uwafikirie waliokamilika, maadamu bado nyakati zingaliki, bado wakati ungaliki. Yaani manake unaweza kujikutana kuna wakati ulipitaga ulifanya upungufu, hilo halina dosari. Kufanya upungufu kwenye wakati uliopita halina dosari, lakini dosari kwa wakati unaokuja inabidi ujitahidi kadiri uwezavyo uadiriki waliokamilika. Ibn Jauzi anaendelea, anamusia mwanaye, wasqu ghusnaka, nywesha matawi yako, maadamat fihi rutuba, jitahidi matawi yako au miti yako inywe maadamu ingaliki mibichi. Wadhkur sa'ataka allati da'at fakafa biha idha, kumbuka kumbuka. Afwan.
Afwan jamani kwa kuchelewa, kuna mambo ambayo yalikuwa hayawezi kuzuilika, lakini Allah katusaidia. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Na Allah kila siku ndiye mshindi kwenye mambo yake. Allah ndiye mshindi kila siku kwenye mambo yake, lakini watu wengi hawajui maskini. Naam, tukufu Islam, tunaendelea katika kitabu hichi cha Ibn Jauzi Laftatul Kabid. Anapokuwa anamuhusia mwanaye, tulikuwa tumesema kama tutakuwa na fasli mbili leo. Fasli ya kwanza au kipengele cha kwanza, lakini kwenye kitabu ni kipengele cha tano, ni qimatu alwaqt. Ni jambo muhimu sana wakati kujihimiza nao. Fantabihi ya bunai, anamwambia mtoto wake, tanabahi e mtoto wangu, linafsika wandam ala ma madha min tafritika, jutia wakati uliopita ulipokuwa ukifanya upungufu. Wajitahid fi lihaqi alkamilina ma dama fi alwaqti saa, wajitahid fi lihaqi alkamilina ma dama fi alwaqti saa, jitahidi uwadiriki waliokamilika maadamu kwenye wakati pako nafasi, yani manake ungaliki duniani, ungaliki fursa. Wasqi ghusnaka, na jitahidi kunywesha miti yako, maadamat fihi rutuba, maadamu ingaliki mibichi. Wadhkur sa'ataka allati da'at fakafa biha idha, kumbuka lisaa lako limoja ulilopoteza, inatosha kuwa mawaidha kwako. Dhahabat ladhatu lkasali fiha wafata maratib alfadail, tayari kumbuka saa yako limoja limekupita huko nyuma, utagundua ule utamu wa uvivu umeondoka na ukapitwa na mambo yenye fadhila mengi. Uvivu ni mtamu, uvivu ni mtamu. Unapoikaa zako umezubaa hufanyi kitu, nafsi huwa inakuwa inatulia, eti inakuwa inastarehe. Lakini tatizo pelipo, hiyo saa ikiisha na huyo wakati wako uvivu ukiisha, utakuja kujikuta umeondokewa na ule utamu na ule utulivu na kule kujinafasi na kujipa uhuru kwa nafsi kumeondoka. Lakini maskini umepitwa na mambo mengi ya fadhila, laiti ungezalisha. Tasawwur, piga picha, umelala ukalala ukakaa ukapiga story, mfano ni vitabu vingapi vimekupita hukuvisoma. Waqad kana salafu salih rahimahumullah yuhibbuna jam'a kulli fadilatin wa yabkuna ala fawati wahidatin minha. Masalafu salih Allah warehemu, walikuwa wanapenda kukusanya kila fadhila na wanalia wanapopoteza hata mmoja. Hivyo ndio kisema salafu salih walivyokuwa. Qala Ibrahimu ibn Adham rahimahullah, Ibrahim ibn Adham Allah mrehemu, anasema Ibrahimu ibn Adham mmoja katika watu wa cha Mungu ambao walikuwa ni mazuhad, wanaipa nyongo dunia. Naam, kuna baadhi ya sehemu walitoka nje ya sunna, lakini fil jumla walikuwa ni wapaji nyongo dunia, na wanasifika kwa hilo mpaka wanamsifia Ibrahim ibn Adham Waliomsifia wanakwambia Sufyan ath-Thawri, Sufyan ath-Thawri anasema kana Ibrahimu ibn Adham yushbihu Ibrahim al-Khalil walau kana as-sahaba lakana rajulan fadila. Ibrahim bin Adham alikuwa anafanana na Ibrahim an-Nabii, sala salam ziwe juu lake. Anasema Sufyan ath-Thawri, Ibrahim bin Adham angekuwa ni katika maswahaba, angekuwa ni mtu tukufu, angekuwa ni mtu bora, maana ni katika watu waliipa nyongo dunia wakaipa talaka, na visa vyao katika hilo viko vingi na ni vitamu. Anasema Ibrahim, dakhalna ala abidin maridin, katika visa vyake vya kuipa nyongo dunia, mara nyingi ni tambihi al-ghafil, tunapenda kumchukua na maneno ya kulegeza roho. Anasema tumeingia siku moja kwa mgonjwa, wa huwa yanzuru ila rijlaihi wa yabki, lakini mgonjwa huyu alitushangaza, ametustajabisha. Yuko atazama miguu yake miwili analia, badala ya yeye kulilia pahali anapoumia na magonjwa yanapomteketeza, yuko atazama miguu yake analia. Wala usizani kama anaumwa miguu, sio miguu ndio inaumwa, ni mgonjwa wa mwili, lakini yuko anazubalia miguu yake analia. Tukashangaa, faqulna ma laka tabki, unalia nini? Faqala ma maghbarata fi sabilillah, kinachoniliza ni hii miguu yangu haikuwahi kupata vumbi kwenye jihadi. Yaani manake alishughulika na ibada lakini hakujaliwa kwenda kujihadi. Sasa anatazama miguu yake, anaona katika hii hali yangu ya ugonjwa, kama nakufa, namwambia Mungu nini? Namwambia Allah nini? Subhanallah. Mmeona watukufu wa Islam, leo ni nani ambaye aliwahi kuhadisia nafsi yake jihadi sahihi ikiwepo mimi nahudhuria? Au tunachekelea na tunafurahi, afadhali wakati wetu la hakuna jihadi, jihadi ni ngumu. Wallahi, huo wakati wetu tuko Islam, jihadi ingekuwepo ile sahihi, wallahi sijui watu gani wangehudhuria. Leo talabul ilm, kwenda kutafuta elimu, jambo lepesi, hautakufa utarudi. Watu hawaendi kutafuta elimu, watu wanakimbia. Sasa jihadi, mambo madogo madogo ya kidunia, madogo sana ya kidunia yanatushinda Sheikh. Subhanallah. Yaani tunataka tuishi duniani kama wafalme bila kuudhika. Sasa jihadi zingelikuwepo ingekuwa aje? Ingekuwa ni tatizo. Wabaka akhar faqalu ma yubkik, mwingine katika watu wa kuipa nyongo dunia amelia, wakamuuliza ni kitu gani kinachokuliza? Kajibu aje? Walimfuza kazi? Hicho ni kilio cha watu wa leo, lakini si kinachomliza watu wa zamani. Eti ala yawmin mada ma sumtuhu wa ala lailatin dhahabat ma qumtuha, kinachoniliza nakumbuka siku iliyoisha sikujaliwaga kuswaumu, sio siku ya Ramadhani, sio saumu ya wajibu, imepita, kuna lendi fulani, kuna Ijumaa tatu fulani au Alhamisi fulani hakujaliwaga kufunga, hilo ndilo linalomliza. Sasa angekuja kwa wakati wetu wa leo, wenyewe alizwi na hilo, Bali ukimnasihi mtu kuswaumu Ijumaa tatu anakwambia ni wajibu au ni sunna. Alkhamis, mnasihi mtu aswaumu, anakwambia ni wajibu ni sunna. Ukisubutu kumwambia kwamba ni sunna, maana yake ulimwambia hivi ni haramu, umemwambia ni haramu. Subhanallah, huo ndio wakati wetu wa leo. Yani maana yake tuko mbali na fikra za kiakhira, akili zetu zimeishia kwenye fikra za kidunia. Lakini la yafutuni an aqul, isinipiti kukumbusha kwamba maadamu tumesema mambo ya jihadi, mtu anaweza kusema mbona pako jihadi tu nyingi leo? Ibn Taymiyyah anakujibu, la raiba anna aljihada walqiyama ala man khalafa ar-rusul min afdali al-a'mali allati amarana Allahu an nataqarraba biha ilayhi. Haina shaka kwamba jihadi na kusimama unapambana wenye kuwakhalifu mitume ni katika vitendo bora kabisa Allah ametuamrisha kwavyo. Lakin yajib an yu'rafa aljihadu ash-shar'iyyu, lakini inabidi mtu kuijua jihadi ya kweli. Tuko na baadhi ya dada zetu, baadhi ya vijana wetu walipotea ghafla, eti wameenda kwenye jihadi. Amara Allahu bihi wa rasuluhu, inabidi jihadi alladhi amara Allahu bihi wa rasuluhu ijulikane jihadi ambayo Allah ameamrisha mtume wake. Min aljihadi albid'i, zidi ya jihadi za kiuzushi. Kwa hivyo jihadi ambazo ni za bid'a. Wa ahlu ad-dalal alladhina yujahiduna fi ta'ati ash-shaytan wa hum yadhunnuna annahum mujahiduna fi ta'ati ar-rahman. Ibn Taymiyyah anasema wako watu wa upotovu wanapigana jihadi kwenye njia ya sheitani, wao wanadhani kwamba wanapigana jihadi kwenye njia ya mwingi wa huruma. Kalkhawarij wa nahwihim, kama makhawarij na wenye kuwa kwenye mkondo wao. Leo watu wengi wanapigana jihadi kwenye njia ya sheitani. Uenda kupigana jihadi na Waislamu wenzako eti ni vibaraka vya Marekani, hiyo ni jihadi kweli? Unaenda kujilipua kwenye nchi za Kiislamu eti hawafuati sheria za Kiislamu, ni jihadi kweli? Unajitoa kabisa, unaenda kwenye msitu, kwenye nchi ya Kiislamu, Maka na Madina unakimbia, unasema Maka na Madina ni vijiji vya kikafiri kwa sababu pako benki za riba. Kweli hii ni akili kweli? Unatumia akili kweli? Alladhina yujahiduna fi ahli alislam. Ibn Taymiyyah anatia dosari tena, watu wanapigana Waislamu wenzao eti kwenye jihadi. Watu wanaenda Somalia, eti wanaenda Somalia kupigana jihadi. Nigeria, Somalia kule kwenye Shabab, Al-Shabab. Mtu mwingine anaenda Nigeria kwenye Boko Haram kupigana jihadi eti. Kwenda kupigana jihadi ya Waislamu kwa Waislamu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amesema maneno kwenye Ar-Radd ala al-Akhna'i kwenye karatasi ya 205. Kitabu chake muhimu kweli. Kwa hiyo tukufu Islam, hawa watu wa zuhudi walikuwa nalia kukosa jihadi ile ya kisheria, hapana ile jihadi ya kibid'a. Anaendelea Ibn Jauzi akitunasihi huku akimnasihi mtoto wake, na sisi tukiingia katika nasaha, analia abid wa ala lailatin dhahabat ma qumtuha, analia kwenye usiku ulipita, hakujaliwa kusali usiku, yani usiku ulipita alikuwa na uchovu, au mchana hakujaliwa kulala kailula, inafika usiku yuko vibaya, akasali isha akalala, hakujaliwa kusali usiku, anasikitika kwa hilo, analia kwa hilo. Na wewe Muislamu ambaye labda kuna wakati ulikupitaga, kuna siku imekupita hukusali, kuna siku imekupita au siku imekupita hukusali, kuna mchana fulani umekupita hukuswaumu, kuna Alhamis imekupita hukuswaumu, kuna Jumatatu imekupita hukuswaumu, kuna bebwa imekupita hujaswaumu, labda uko kwenye siku zako mwanamke au mwanaume uko safarini au umeitishwa kwenye sehemu ule, ilipe, ilipe.
Mtu akasema huyu zahid bana kuilipa, huenda alikuwa hajui, tajuaje? Wa'lam ya bunay, anaendelea anasema cheche Ibn Jauzi kwa mtoto wake, anna al-ayyama tabsutu sa'atin was-sa'at tabsutu anfasan, siku zinakwenda zinakatika kwa saa, siku zinakatika kwa saa. Yani hii siku ya leo tuko hivi, tuko saa ngapi? Tuko saa moja, tunaelekea kwenye saa mbili. Zikipita saa 24, hii siku ya leo imekatika, na saa inamalizika kwa pumzi, inasabilika pumzi yako. Wa kullu nafasin khazana, na kila pumzi ni khazina. Fahdhar an yadhhaba nafsun au fahdhar an yadhhaba nafasun bighairi shay, jilinde sana pumzi yako isipotei bila ya sababu. Fatara fi alqiyamati khazana farigha fatandam. Unaona hii pumzi ni kama hazina. Unaona hazina mathalan kama pine vile. Unaona pine likiwa na upepo gari inatembea, sawa eh? Sana hii pumzi ya mtu ni kama pine. Hii pumzi ya mtu ni kama pine. Utakapoitoa hii pumzi uko kwenye darasa, unaitoa hii pumzi uko unasikia darasa, unatoa pumzi unasoma Qur'ani, unatoa pumzi unatoa khutba, unatoa pumzi unafanya dhikr, unatoa pumzi ukisema maneno mazuri, utakutana pine lako limekaza, liko na uwezo wa kuendesha gari. Lakini ikiwa pumzi yako imetoka tu bure au kwenye maasi, siku ya Kiyama utajikutana pine lako halina kitu, khazana yako iko vide, iko wazi. Anaendelea anasema, qad qala rajulun li Amir ibn Abd Qais qif ukallimk faqala imsiki shamsa. Mtu mmoja aliwahi kumwambia Amir ibn Abd Qais, simama nikuzungumzishe. Akamwambia simamisha jua, ndo tasimama nikusikilize, simamisha jua. Sawa. Hao ni ulama wa zamani. Amir huwa al-Imam Abu Abdullah, ni Imam Abu Abdullah Amir ibn Abdi Qais al-Basri. Imamu Dhahabi alimsifia akasema, wasafahu al-Hafidh al-Dhahabi bilqudwati الولي الزاهد، وهو من الزهاد الثمانية من التابعين الذين انتهى الزهد إليهم. رآه كعب الأحبار فقال هذا راهب هذه الأمة. Imamu Dhahabi amsifia akasema huyu ni katika watu waliipa nyongo dunia, katika wale wenye waliipa nyongo dunia wanane wa kitabi'i. Ka'b al-Ahbar, yule ambaye alikuwa Myahudi akasilimu katika matabi, alimuona siku moja akasema huyu ni padri wa huyu umma. Qala Qatada, anamsifia Qatada eti lamma ihtadara Amir baka, lamma ihtudhira Amir baka faqila ma yubkik, qala abki jaza, akasema ma abki jaz'an min al-maut. Kwa nini unalia? Wakati aliingia alikuwa kwenye sakaratul maut amelia. Wakamuuliza kwa nini unalia? Akasema silii kwa kuogopa mauti, wala hirsan ala dunya, wala kupenda dunia, walakin abki ala dhamai alhawajir wa qiyam al-layl. Kinachoniliza ni kuona na kufa, sintoendelea kuswaumu kwenye jua likali, sintoendelea kusali kwenye giza likali. Hao ndio matabi'i.
Hawa ndio watu walijua dunia ni nini na wapi ilipotoka na wapi ikaelekea. Samani. Naam. Ibn Jauzi bado angaliki anatupa nasaha, anasema waqa'ada qaumun 'inda Ma'ruf rahimahullah faqal, mtu mmoja amekaa kwa Ma'ruf. Ma'ruf ni nani? Ni mmoja katika watu wa zamani masalaf, jina lake kamili alikuwa anaitwa Ma'ruf Al-Karkhi Abu Mahfuz Al-Baghdadi. Alikuwa na yeye ni mwanazuhudi, barakatul asr, alikuwa ni baraka wakati wake. Hivyo ndio kisa alivyomsifu Imamu Adh-Dhahabi Ma'ruf. Imamu Ahmad aliwahi kumsifia na yeye akasema kana ma'ahu ra'sul ilm khashyatullah, alikuwa pamoja na kichwa cha elimu. Unajua kichwa cha elimu kumwogopa Allah, hicho ndio kichwa cha elimu. Ukitaka uwe na hifadhi vitabu vingi, ukitaka uwe na fahamu sana, ukitaka uwe na elimu nyingi, kama hauna khashyatullah, kumwogopa Allah, elimu yako haina kichwa. Ni kama mwanadamu anatembea bila kichwa, anafikia wapi? Anaishia wapi mwisho wake? Huyu Ma'ruf Al-Karkhi aliwahi kusema, ama turidu an taqumu fa inna malaka ash-shams yajurru fa inna malaka ash-shams yajurruha la yaftur. Aliwahi kuambia watu, hamtaki msimame, hamtaki kusimama, mnabakia tu sehemu moja mmekaa, basi jueni kwamba malaika wa jua analitembeza hachoki. Na kwenye chapa nyingine wakaweka dhabt, wakaweka shakl, fa inna malika ash-shamsi, mwenye kumiliki mfalme wa jua Allah analitembeza hachoki. Wa fi alhadith, na katika hadithi, man qala subhanallah alazim wa bihamdihi ghurisat lahu biha nakhlatun fil janna, atakayesema subhanallah alazim wa bihamdihi atatengenezewa mti watende peponi, atatengenezewa mti watende peponi. Hadithi hii ni hadithi sahih bimajmu'i turuqihi, kwa mkusanyo wa njia zake, na Imamu Tirmidhi akasema hadith hasan sahih gharib wa sahahahu al-Hakim ala sharti Muslim wa wafaqahu adh-Dhahabi wa huwa kama qala. Na hadithi iko na wala hadith shawahid min hadith Abdullah bin Amr wa Muadh bin Sahl dhakarahuma al-Albani fi sahiha. Hadithi hii iko na njia takriban tatu, zina udhaifu mdogo mdogo, zinapiana nguvu, inakuwa ni sahihi. Ukisema tu ya maneno subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim wa bihamdihi, unatengenezewa mti wa tende peponi. Tena sio zile tende za duniani ambazo zitafanya siku nyingi hazijaota au zinaisha zinakuja, au unakutana ni tende fake haziliki. Sio hivyo. Fanzur, Ibn Jauzi anamwambia mtoto wake eti fanzur ila mudayyi saat kam yafutuhu min an-nakhil. Ili neno tu ni moja, mtu mwenye kasaka bizubatu ni miti mingapi ya tende inampita peponi.
Kwenye chapa nyingine watukufu wa Islam, samahani, chapa hii iko kwenye simu yangu. Actually hii simu ambayo niko natumia, ndio maana nikienda kutizama neno katika hii chapa hamuoni video. Kuna baadhi ya maneno muhimu nyeti ambayo yasitupiti kwenye hashia, kwenye reference ya hii chapa nyingine. Mfano hapa kwenye mwenye kumiliki jua analitembeza hachoki. Kwa hiyo na sisi tusisubutu kuchoka. Aliweka kidogo ya maneno wazi, lakini maneno yenyewe hayatuhusu sana. Tutizame hashia nyingine, na yenyewe hashia hii haituhusu sana. Aya, tutachukua hashia nyingine, sawa, ya tatu takriban. Tuendelee na maneno yetu. Ibn Jauzi anaendelea katika nasaha yake ya leo kwa mwanaye ya kuhusu qimatul waqt wa qimatu zamani. Anasema waqad kana salaf yaghtanimuna al-lahadhat, masalaf walikuwa hawachezei wakati, hadi ilikuwa inafikia kiwango fakana Kahmas rahimahullah yakhtimu al-Qur'ana kulla yawmin wa laylatin thalath marrat. Kahmas alikuwa anamaliza Qur'ani yote kwa kila siku, usiku na mchana, mara tatu. Hadha gharibun, hii ni maajabu, mara tatu Qur'ani. Kuna siku nitaka nimalize Qur'ani kwa siku mimi mwenyewe. Hapo nilikuwa niko mgari nasafiri kutoka Uganda na Tanzania, ni mwendo mrefu, siku tatu takriban. Nikaimaliza kama siku mbili takriban au siku tatu ndio nikaimaliza. Na hapo niko tu mgari, niko nasoma tu, siendi kusali, siendi kazini, siendi wapi, nimekaa tu siku tatu. Na kuna wakati nimewahi kuifuata Qur'ani kwenye TV, nikasema nataka nisikie Qur'ani yote nione itafanya siku ngapi. Nilikuwa kwenye TV nasimamisha saa ya kwenda kusali, nadhani nilikuwa nimenuia swaumu ya usiku. Nimeanza takriban saa 1 ikaisha saa 6 ya usiku. Saa 1 ikaisha saa 6 ya usiku. Nilikuwa nasikia Qur'ani wanasoma Abdurrahman Sudais na Sheikh Shuraim, saa 1 mpaka saa 6 ya usiku takriban. Siku dakikun jiddan katika haya masaa, lakini nikikosea itakuwa nimekosea saa 2 au saa 1 au saa 3. Lakini sasa hawa wanamaliza kwa siku mara tatu, inakuwa vipi? Ingawa ni kinyume na sunna, hiyo ni kinyume na sunna kusoma Qur'ani wewe bidhati, hapana kuisikia, unaisoma wewe chini ya siku tatu ni kinyume na sunna, kama jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza. Kahmas ibn Hasan at-Tamimi al-Hanafi al-Basri min kibari athiqat. Mtu akitaka kumjua Kahmas huyo ndio tumemsema. Imamu Dhahabi alipomtarjuma alimsifia akasema eti wa mimma jaa fi kathrati ibadatihi annahu kana yusalli fi al-yawmi wal-layl 1000 rak'a, alikuwa anasali huu jamaa usiku na mchana rakaa 1000. Manake ile Qur'ani ameimaliza sababu kwa sali rakaa nyingi, anasali ile Qur'ani kwenye zile sala zote rakaa 1000, inasikika inaeleweka kwa siku anasali rakaa 1000. Fa idha malla, anataka aendelee, 1000 hazijatosha, anataka aendelee, akichoka anasema kumi ya mawa kulli su, analaumu mwili wake, anasema simama mkusanyo wa kila ubaya. Fa wallahi ma radituka lillahi saa, sijakuridhia mwili wangu kukaa hata saa moja umeghafilika zidi ya Allah tabaraka taala, au sijakuridhia unayoyafanya.
Hizi rakaa 1000 zingaliki ndogo, hujazitimiza kwenye haki ya Allah tabaraka wa taala. Kisha kidogo mwandishi au msafishaji wa chapa nyingine natumia leo, kuna faida ametoa chini hapa kwenye hasha, akasema faida: صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى أن يقرأ القرآن في أقل من ثلاث كما في حديث عبد الله بن عمرو وفيه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Imesahihika kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza Qur'ani isisomwe chini ya siku tatu kama jinsi ilivyothibiti kwenye hadithi ya Abdullah bin Amr bin As, iqra al-Qur'ana fi kulli shahr, jitahidi usome Qur'ani kila mwezi umemaliza yote. Hii ndio sunna, jitahidi kila mwezi unamaliza Qur'ani mara moja, na mwezi wa Ramadhan unamaliza Qur'ani mara moja. Maana jitahidi kila mwezi unamaliza Qur'ani mara moja. Mwezi wa Ramadhani kwenye tarawih jitahidini mmalize Qur'ani yote. Faqala inni utiqu akthara min dhalik. Abdullah bin Amr bin As ambaye Mtume, mimi nina uwezo wa zaidi hapo. Fama zala hatta qala, Mtume akaenda mpunguzia mpunguzia mpaka akamwambia fi thalathi, usisome Qur'ani yote chini ya siku tatu. Rawahu al-Bukhari. Wa aidan qala li Abdullah bin Amr, alipokea Bukhari, na kuna wakati alimwambia Abdullah bin Amr iqra'uhu fi sab'in wala tazid ala dhalik. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ukisoma Qur'ani isome kwenye siku tatu, ndio uko na nguvu. Yani mwezi ni mkubwa kwako, au mwezi ni mdogo, afwan, mwezi ni unaona kama siku nyingi zitakuchelewesha. Soma Qur'ani kwa wiki unamaliza, na hii ndio ahab, ndio mustahab jiddan. Ulama wengi walikuwa wanaifanya hata kwenye tarjuma Imamu Ahmad alikuwa anamaliza Qur'ani kwenye siku 7, na Ibn Hajar akatuambia ukitaka kuwa unamaliza Qur'ani kwenye wiki kwenye siku 7, basi jizoweze na umuombe Allah tabaraka taala dua kwao, itawezekana. Na mimi nigundua mpaka iwezekane pale penye utasoma Qur'ani sana mpaka ikawa nyepesi kwenye ulimi, unakuwa unahitaji kusoma kuchukua mushafu. Kila ukisali sala zako za sunna unaiweka, kila ukisali na sala za fardhu unaiweka, hasa ikiwa unasali peke yako, sala za usiku unaiweka, utakutana inakusha kwenye siku 7. Wa amma ma jaa an kathir min salaf hadhihi al-umma al-kiram min qira'atihim al-Qur'an fi aqall min thalath fala namlik illa an naqula kama qala al-hafiz an-naqid al-jalil al-Dhahabi rahimahullah ورضي الله عنه عندما أورد في السير في ترجمة وكيع بن الجراح الإمام المشهور قول يحيى بن أكثم. Amma sasa ikiwa Mtume alikataza, masalafu wengi mbona walifanya hivyo? Masalafu wengi sana, wengi walifanya hivyo. Tunasema aje sasa? Imam Dhahabi anasema alipokuwa anazungumzia tarjuma ya Waki' bin Jarrah, akanukulu kauli ya Yahya bin Akthum eti sahibtu Waki'an fi al-hadari was-safar wa kana yasumu ad-dahr wa yakhtimu al-Qur'ana kulla layla. Eti nimeishi na Waki'. Yahya anasema nimetembea na Waki' hadha, yani safarini na hata akiwa mwenyeji, alikuwa na swaumu kila siku, alikuwa anaswaumu kila siku na alikuwa anamaliza Qur'ani kila usiku. Imam Dhahabi anasemaje? Imam Dhahabi takuacha. Allahu akbar. Imam Dhahabi anasema hadhihi ibada yukhda laha walakinnahuma min mithli imam min al-a'immati al-athariyya mafdula faqad sahha nahyuhu alayhi salam عن صوم الدهر، وصح أنه نهى أن يقرأ القرآن في أقل من ثلاث والدين يسر. Allahu akbar. Watu wangekuwa wamepewa maneno ya Imamu Dhahabi katika kuwakayimu watu walikuwa walifaulu. Leo tuna maneno makubwa mazito ya kuwasema watu, tunasema watu vibaya wallahi. Sadaqa Ibn Hajar, amesema ukweli Ibn Hajar alipokunywa maji ya Zamzam kwa hii dua, Allahumma e Allah, nakunywa maji ya Zamzam liakuna mithla dhahabi, ili niwe kama Dhahabi. Alikuwa akimzungumzia mtu au akizungumzia kitu, maneno mafupi yanaeleweka, ya uadilifu, wala hatumii hasira wala jazba wala kumpunguzia mtu haki yake wala kumzidishia. Anukuu kwa Waki, unamjua Waki ibn Jarrah, mwalimu wa Imamu Shafi'i, yule ambaye Imamu Shafi'i amesema aliimbaga mashairi yake maarufu, shakautu ila Waki'i su'a hifdhi faarshadani ila tarki almaasi, nimemshtakia Waki'i kwamba nahifadhi vibaya, akanielekeza niache maasi, na akanambia kwamba ilmu ni nuru na nuru ya Allah haimwendei mfanya maasi. Huyu Waki' alikuwa anaswaumu mwaka mzima, mwaka mzima anaswaumu, hakuna siku hata moja anakula, anasali usiku mzima, afwan, yani anamaliza Qur'ani usiku mzima.
Imamu Dhahabi akasema hadhihi ibadatun yukhda'u laha, hii ibada kwa kweli mtu akisikia ni lazima atasema huyu ni wa kwanza, anatushinda. Inabidi unyenyekee kwa mtu kama huyu. Walakinnahuma min mithli imam min al-a'immati al-athariyya mafdula, lakini ibada kama hizi zinukuliwe kwa imam mwanailmu ni jambo ambalo halina nafasi, ni jambo si jema. Aha, ikinukuliwa kwa mtu wa kawaida, mtu wa kuipa nyongo dunia si msalihina, sawa. Afwan, mtu wa kuipa nyongo dunia ambaye si mwanailmu, sawa. Na kwa imam wa athar wa dalili inakuwa kuna upungufu. Anaendelea anasema faqad sahha nahyuhu alayhi salam, kwa sababu imesahihika Mtume anakataza kusaumu saumu ya mwaka, na akakataza mtu kusoma Qur'ani chini ya siku tatu. Wa dinu yusr, na dini nyepesi. Wa mutaba'atu sunnati aula, na kufuata sunna ndio bora. Faradiyallahu an Waki', Allah mridhie Waki'. Wa aina mithlu Waki', yuko wapi mfano wa Waki'? Imam Dhahabi umeshamkosoa na unamwambia ridha. Hivyo ndio kisi ulama walivyokuwa, sio kama sisi watu wa leo. Anapomkosoa mtu anamtia dosari min bidaya ila nihaya, mwanzo mpaka mwisho, akimwambia lakini huyu mtu ana fadhila yake ni kadha, ana fadhila, ana mwendo hamna, hamko wajinga mjui. Mathalan anagombana mtu, nasikia ule mtu wa bid'a, mtu wa bid'a ule, lakini mbona iko na elimu? Ana elimu, hakuna mtu wa bid'a kuna elimu. Mpaka msafishaji wa kitabu alizidiwa, anasema hivi: rahimallahu al-hafidh adh-Dhahabi faqad kana naqidan bari'an yastahiqu an yutlaqa alayhi. Allah mrehemu Imamu Dhahabi, alikuwa ni mtu anajua sana kukosoa na anajua kuzungumza na anajua kumfasiri mtu na kumtarjuma mtu na kumkalifie mtu mpaka anastahiki kuitwa hivi Imamu naqidina almunsifin. Hivyo ndio Imamu Dhahabi anastahili kuitwa Imamu naqidina almunsifin, imamu wa watu ambao wanajua kuwatarjuma watu na kukosoa waadilifu. Farahima Allahu hadha al-imam wa hasharna wa iyyahu fi zumrati ahli al-hadith fayalamu Allahu anni uhibbuhu fi llahi kathira. Hivyo ndio anasema mwandishi msafishaji, anasema Allah amrehemu Imamu Dhahabi, atufufue pamoja naye katika wana wa hadithi, namshuhudia Allah kama nampenda huyu imam mapenzi makubwa kwa sababu ya Allah. Na mimi neno nimelisema kabla sijaona hili, kwa mtu anifuata darasa zangu za juzu karibu karibu, nimesema Imam Dhahabi nikasema nampenda. Sasa naona hapa mwandishi na yeye anasema hilo neno na hatujakutana naye wala tujaambiana naye wala nilikuwa sijaona hili. Kwa hiyo tukufu wa Islam, mambo ni makubwa na faida ni nyingi na ni nyeti. Anaendelea na najua wakati wangu umekwisha, na fasuli yetu ni kana kwamba inakuisha. Tuchukue haya maneno ya mwisho mwisho. Anasema Ibn Jauzi, wa kana 40 rajulan min as-salaf yusalluna as-subha biwudu'i al-isha. Masalaf 40 walikuwa na sali asubuhi alfajiri kwa uzu wa isha, walikuwa na sali kwa uzu wa isha, yani maana yake hawakulala usiku. Na hili tulizungumza kwa uzuri sana kwenye masala ya Ramadhan, tukasema kwamba mke yuko wapi sasa ikiwa kama usiku wa kulala, yani uzu wa isha unakuja kusali nao alfajiri, mke yuko wapi? Haki yake anaipata vipi? Na kusali usiku wote ni jambo ambalo halikubaliki, Allahumma ikiwa ni baadhi ya siku katika awqat alfadila, katika nyakati bora, mathalan kama Ramadhani, unamuhama mke wako Ramadhani tu yote unakuwa unafanya ibada usiku mzima, inawezekana, hiyo sio mbaya, lakini ikiwa ndio hivyo miaka yote, na kwa hiyo ni kinyume na sunna. Ibn Jauzi rahimahullah alizungumzia maratib katika ile kitabu tumenukuu, yani vipengele vya watu wenye kufanya ibada usiku, na hapa namuona msafishaji wa kitabu aliyeweka, lakini hatuhitaji.
Tumalize tu habari zetu. Anasema wakanat Rabi'atu al-Adawiyya tuhyi al-layla kullahu فإذا طلع الفجر هجعت هجعة خفيفة ثم قامت فزعة وقالت لنفسها. Rabi'atu al-Adawiyya, huyu ni mwanamke alikuwa kipindi hicho cha nyuma cha zamani, anaitwa Rabi'atu al-Adawiyya Ummul Khair, ndio kunia yake, bintu Ismail al-Basriya as-Salihah al-Mastura az-Zahida. Huyu mwanamke alikuwa ni mcha Mungu kweli, al-khashi'a, alikuwa anamuogopa Allah sana. Inasema kwamba aliishi miaka 80, alikufa mwaka wa 180 kwa wakati wa kina Imam Malik, kina Imam Shafi'i. Sawa, alikuwa ni mwanamke mcha Mungu. Alikuwa na mtumishi wake anaitwa Abdatu bintu Abi Shawwal, wa kanat takhdimu Rabi'at al-Adawiyya. Huyu mwanamke alikuwa ni mfanyakazi wa huyu Rabi'atu al-Adawiyya, mwanamke mcha Mungu sana wakati ule wa kina Imam Thauri, kina Imam Malik. Anasema huyu mtumishi wake, kanat Rabi'atu tusalli al-layla kullahu fa idha tala'a al-fajr haja'at haja'atan hatta yusfir al-fajr. Huyu mwanamke Rabi'a alikuwaga anasali Ummul Khair usiku wote, alikuwa anasali usiku wote. Alfajiri ikichomoza anafika anapumzika kidogo, analala. Alfajiri ikichomoza anasali usiku wote, alfajiri ikichomoza analala kidogo mpaka upawe weupe sana, kwa sababu alfajiri kuna nyakati tatu. Wakati wa mwanzo alghalas, inda alghalas, kwenye giza likali, na wakati wa katikati kwenye giza la uafadhali, na wakati wa mwisho. Na wakati ule wa mwanzo na wakati wapi bora, walitofautiana ulama. Jumhuri wanasema wakati wa mwanzo ni bora, na wadogo wanasema ule wakati unaanza kuwa peupe peupe kidogo, na ule wakati wa mwisho ni wa makruh kwa ule mtu mwenye atakuwa ameshindwa, iko na udhuru, kama kisa alivyosema Ibn Rajab kwenye kitabu chake Muhimu. Almuhim, Rabia alikuwa analala usiku, anasali usiku mzima, ikifika alfajiri anapumzika kidogo, pakishakuwa peupe ndo anaambia nafsi yake, fakuntu asma'uha taqul, mtumishi wake Abda bintu Shawwal anasema nilikuwa namsikia anasema, ya nafs kam tanamina wa ila kam taqumina, nafsi yangu utalala kiasi gani na utasimama saa ngapi? Yushiku an tanami naumatan la taqumina minha illa al-yawm an-nushur. Amka nafsi yangu, jikaze, unakurubia kwenda kulala usingizi ambao hautasimama isipokuwa siku ya kufufuliwa, hautasimama isipokuwa siku ya kufufuliwa. Hivyo ndio gisi Rabia alikuwa anafanya. Kwa hiyo kweli mwanamke alikuwa na ibada kweli kweli, ingawa kidogo alikuwa na zingine zinazidi kipimo, lakini alikuwa ni mwanamke anajitahidi. Kwa mwanamke anajitahidi. Na madamu tunamzungumzia mwanamke, sio vibaya tukazungumzia hata visa vyake viwili ambavyo au vitatu vifupi vya kuonyesha nafasi yake na habari zake na kuwakumbusha wanawake wa leo kwamba wasijiweki nyuma wakasema wanaume wametutangulia. Na wenyewe na nafasi yake. Lakini kabla ya kuchukua visa vyake tumalizie kule kwenye tarjuma Ibn Jauzi. Anasema kanat Rabi'atu al-Adawiyya tuhyi al-layla kullahu, alikuwa anasali usiku wote. Fa idha tala al-fajr hajaat hajaatan khafifa, Usiku wa alfajiri ikichomoza analala kidogo. Thumma qamat fazia wa qalat linafsiha, anaamka ameshtuka, anaambia nafsi yake, an-nawmu fil qabri tawilun, nafsi yangu amka, usingizi wa kaburini ni mrefu, usingizi wa kaburini ni mrefu. Hivyo ndio kisi Rabia alivyokuwa anafanya. Huyu Rabia tumewahi kumchukua hata kwenye fiqhu, kwenye Tanbihu al-Ghafilin, baadhi ya mambo yake na baadhi ya zuhudi zake, na tuliwahi kumwashiria kiasi fulani, lakini mahalu shahidi, mwanamke alikuwa ni mubaraka, alikuwa na baraka na alikuwa ni mwanamke ambaye anajitahidi kwenye ibada na uchamungu, na ulama walikuwa wanamtembelea kwa uchamungu wake, na hii ni dalili kwamba ulama wajihimize na wanawake kama hawa ambao wanaheshimu dini na wanaipa nafasi ibada. Ndo huyu Sufyanu Thauri rahimahullah alikuwa ni mara nyingi anaenda kumtembelea Rabia yeye na wanafunzi wake. Imamu Dhahabi kwenye Siyar Alami Nubala anasema istadhana nasun ala Rabia wa ma'ahum Sufyanu Thauri fatadhakaru indaha. Imamu Thauri alikuja na baadhi ya watu wakaenda kumtembelea Rabia, wakakaa pale wakawa wanapiga story. Na hii ni dalili kwamba inajuzu wanaume kumtembelea mwanamke pakiwa pameaminika na fitna, na ni dalili kwamba inajuzu urafiki wa mwanamke na mwanaume pakiwa pameaminika fitna. Waenda kumtembelea Sufyan Thauri na wengine wakaenda kumtembelea Rabia, wakawa kama kawaida wakaenda kumtembelea mtu mkikaa pale mmepiga story, wakawa wanapiga story, wadhakaru shay'an min ad-dunya, lakini katika story zao za kielimu wakawa wamezungumzia mambo ya kidunia. Falamma qamu qalat li khadimatiha, waliposimama Rabia akamwambia mtumishi wake, huenda itakuwa ni ule Abda bintu Shawwal, idha jaa hadha ash-shaykh wa ashabuhu, huyu shehe akijaga siku nyingine na wanafunzi wake, anakusudia Sufyan Thauri, fala ta'adhani lahum, usiwapi nafasi waingie nyumbani, fa inni ra'aytuhum yuhibbuna ad-dunya, nimeona wanapenda dunia. Hivyo ndio kisi Rabia anamtia dosari al-Imam al-Azim amiru al-mu'minina fi al-hadith Sufyan ath-Thauri. Na hii ni katika jambo ambalo ni la hatari au ni kuzidisha kiasi fulani kwa Rabia, maana mtu kuzungumzia dunia si vibaya, cha muhimu isiwe ni sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapiga stori za kidunia na maswahaba wake. Siku nyingine Rabia katika kukazia kwake aliwahi kukutana na Salih al-Mirri, huyu ni mmoja katika wacha Mungu, anasema sami'at Rabi'atu Salihan al-Mirri yadhkuru ad-dunya fi qasasih, alikuwa anazungumzia dunia kwenye mambo ya visa visa. Fanadathu ya Salih, e Salih, man ahabba shay'an akthara min dhikrihi. Naam, mtu anapenda dunia, afwan, mtu akipenda kitu anakitajaga sana. Mtu akipenda kitu anakitaja sana. Yaani maana yake ukimwona mtu atajataja kitu sana unajua anakipenda. Kila mtu ataja wanawake sana anawapenda. Ukiwa mtu ataja dunia sana anaipenda. Rabia kwa alimtia dosari hivyo al-Imamu au Salih al-Mirri. Hiyo ni katika kuzidisha kwa Rabia. Lakini katika baraka zake huyu mwanamke ni kama Imamu Dhahabi alivyosema, eti aliingia mmoja naye si mwingine ni Abi Yasar Misma, Abi Yasar Misma kwa Rabia, anaenda kumpa ilmu. Unaona, hii ni mashekhe wa zamani walikuwa wanaenda kwa wanawake wacha Mungu, wanawapa ilmu imtithalan biqauli llah, wakishikilia kauli ya Allah aliposema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, wanaume waaminifu na wanawake waaminifu wao kwa wao ni marafiki. Eti ameingia kwa Rabia. Rabia akaacha kila kitu akaenda kumsikia. Ataitu Rabia faqalat ji'tani wa ana atbakh urzan, lakini Rabia alikuwa yuko anapika, alikuja bila ahadi, kaja bila ahadi tu, ghafla kaingia kapisha hodi. Rabia akamkaribisha, akaja kumpa ilmu. Rabia alikuwa yuko busy anapika wali, akaacha kupika. Faathartu hadithaka ala tabikhi al-urz. Baada ya Rabia kupewa ilmu, ule Sheikh alimaliza kutoa ilmu yake, naye ni Abi Yasar, anataka kunyanyuka. Rabia akamwambia ngoja kidogo, ulipokuja kunipa ilmu unikutana niko napika, nikashindwa kukwambia nisubirie nimalize kupika, umekuja bila program. Nikaacha kupika, chungu cha wali kiko kwenye moto, Sijamaliza kupika na kuja kwako kuchukua elimu. Na vikitaka viungue, vikitaka viharibike, vitajijua. Elimu ni bora kuliko kupika. Allah ataruzuku. Nisikilieni wanawake wa Mungu. Ule mwanamke anarudi sasa mafigani, anasema hivi, wali wangu umegeuka makaa. Farajaat ila alqidri wa qad tubikhat, kakutana wali umejipika, wali umejipika kwa ucha Mungu. Ukimtegemea Allah atakutosheleza. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, ukimtegemea Allah wallahi atakutosheleza. Unaogopa nini? Usiogopi dunia, we mtegemee tu Allah, ufanye kitu ambacho Allah anakiridhia, Allah atakutosheleza. Man kana maa Allah fala yudam wala yughlab, ambaye atakuwa pamoja na Allah hawezi kushindwa maadamu yuko pamoja na Allah, hata dunia nzima ikiwa kinyume naye. Hao ni wanawake wa kisalaf wacha Mungu, walifanya makubwa. Wa shay'u bi shay'i yudhkar, na kitu kwa kingine kitajwe. Pamoja na sifa za huyu mwanamke walimzidishia. Kuna baadhi ya watu wamemzidishia wakamwekea maneno ambayo si ya kweli, wakasema kama alikuwa anaimba hili shairi, walaqad ja'altuka fil fuadi muhaddithi wa abahtu jismiya man arada julusi. Haya maneno anasema kama Rabia alikuwa anaimba, lakini sio kweli. Eti nimekujalia ewe Allah kwenye kifua changu wewe ndo mzungumzaji, na nimehalalisha mwili wangu kwa ambaye atakayeutaka. Nimehalalisha mwili wangu kwa ambaye atakayeutaka. Imamu Dhahabi anaandika mashairi akafika anasema maneno, fanasabaha ba'dhum ila al-hululi bi nisfi al-bayt wa ila al-ibaha bitamamihi. Haya ama mashairi mabaya wanamtupa Rabia kwenye usufi wa itikadi kwamba Allah aliingia kwenye viumbe wake, na hii ni shirki, na wasufi wengi wako katika hii sampuli, na ndio maana Ibn Taymiyyah akawatia dosari ahlul hululi. Wasufi walikuwa na zuhudi nyingi mpaka wakasema Allah aliingia kwenye waja wake, mja ndo Allah, Allah utamkuta kwenye mfuko wako. Kisha wamefikia hatua ya ibaha. Ibaha maana yake kuhalalisha mambo ya haramu. Wasufi katika zuhudi yao walifikia hatua ya kuhalalisha haramu, eti kwa sababu wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka yaqini kujilie. Ukishamwabudu Allah sana, yaqini kujilia, haingoji tena kumwabudu, haistahili kumwabudu katu. Wakahalalisha vitu vya haramu, baadhi yao wakahalalisha zina. Kama hii haya maneno wanamtupia Rabia. Anasema Imam Dhahabi atakuacha, hawezi kuacha. Fahadha ghuluun wa jahl, ni kuzidisha na ujinga. Walaalla man nasabaha ila dhalika mubahi hululi liyahtaja biha ala kufrihi kahtijajihim bikhabar kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Na mtu mwenye alileta neno kama hili ni wale watu katika wasufi ambao wanaruhusu mambo ya ibaha. Ibaha ni kuhalalisha vitu ambavyo dini imekataza vinajulikana, na hulul ni kuitakidi kwamba Allah ameingia kwenye viumbe wake, na wako na dalili zao kutoka kwa Mtume swalla sallam. Anasema Mtume amesema kuntu sama'ahu alladhi yasma'u bihi, mtu nikimpenda na kuwa sikio lake ambalo anasikia kwalo. Wanakwambia sio nasikia, Allah anakuwa sikio lake, maana Allah anaingia kwenye viumbe vyake. Wanachukua hii dalili. Lakini Imam Dhahabi anakwambia haya maneno wanamzingishia huyu Rabia, kwani kwa sababu ni mwanamke fadhila mcha Mungu. Mpaka Imam Dhahabi anasema qala Abu Sa'id ibn al-A'rabi amma Rabia faqad hamala an-nasu anha hikmatan kathira. Rabia watu wamechukua mashairi ya hikma kutoka kwake mengi. Wahaka anha Sufyan wa Shu'ba wa ghayruhuma ma yadullu ala butlani ma qila anha. Lakini Imamu al-Azim Sufyan ndo aliishi naye, Shu'ba aliishi naye, na wengine katika ulama wa sunna wamenukuu sifa zake atira zenye kunukilia mafuta uzuri, dalili kwamba waliomnasibisha kwayo ni mambo si sahihi. Na sio huyu huyu mwanamke, bali yuko mwanamke mwingine anaitwa Nafisa. Nafisa na yeye kwa wakati wa Imam Shafi'i Walimnasibishia vitu vingi visivyokuwa sahihi, mpaka kuna baadhi ya watu wanasema kwamba alikuwa anaingia kaburini mwake anahitimu Qur'ani kila siku, anaingia kaburini mwake anahitimu Qur'ani kila siku kwenye, yani alitengeneza kaburi kwake, bado angaliki hai, akawa anaingia anahitimu Qur'ani analala kila siku. Haya mambo ya ziadati ya kisufi, mpaka al-Imam Adh-Dhahabi anasema Nafisatu bintu al-Hasan tuwfiyat bi Masr fi shahri Ramadan sana 800 200, alikufa mwaka wa 208 Masri. Imam Shafi alikufa mwaka wa 204. Imam Shafi alikuwa kumtembelea sana yeye, kwani mwanamke mcha Mungu kama huyo alimtangulia Rabia. Walam yablughna kabiru shay'in min akhbariha, hatuna habari nyingi kuhusu yeye. Walijahlati almisriyin fiha i'tiqad yatajawazu alwasf, lakini wajinga wa Kimasri wana itikadi zinazidisha kipimo kwake. Wala yajuzu mimma fihi min ashirki wayasjuduna laha, na haijuzu kumzidishia huyu mwanamke, walimzidishia mambo ya shirki na wanamsujudia wasujudia kaburi lake. Wayaltamisuna minha almaghfira, wanaenda kwenye kaburi lake wanaomba msamaha. Wakana dhalika min dasaisi duati al-ubaidiyya, na hiyo ni katika majanga na ni katika uadui wa kisiri wa lile kundi la kishia al-batiniya la Ubaidiya. Waliingiza kwenye dini ya Kiislamu mambo mengi sana ambayo wasufi wanafanya leo, wametoka katika wale Ubaidia. Tazameni mambo ya maulidi, walitoka katika wale washia Ubaidia. Mambo ya kutukuza makaburi, walitoka katika mashia Ubaidia. Mambo ya kusujudia kaburi, kuomba mawali, haya yote wasufi wametoka Ubaidia. Imam Ibn Kathir anamsifia Nafisa bintu al-Hasan, wali ahli Masr fiha i'tiqad wa ila al-an qad balagha al-'ama fi i'tiqadihim fiha wa fi ghayriha kathiran jidda. Watu wa Masri ndio hizo habari. Usufi umetokea Masri sana na unashamiri mpaka leo Masri. Anasema wako watu wa Masri wamemzidishia huu Nafisa. Imam Ibn Kathir akwambia hadi leo ule wakati wao miaka 700, na leo nazungumza mimi wakati wetu, nenda Masri utaona makubwa. Sio kuna msikiti wa eti Masjidi Zainab, eti Zainab alikufia humo, wako na Masjidi Hussein pako kichwa cha Hussein humo, misikiti iko na makaburi nyumbani hujawahi kuona hili. Masri ipo. Wala siyama hawam Masr fa innahum yutliquna fiha ibaratin bashia. Anasema hasa wale wa Masri ambao hawana elimu wana maneno mazito zidi ya huu Nafisa. Mujazafa tuaddi ila al-kufri wa shirki, maneno yanafikisha kwenye kufru na ushirikina. Wa alfadhan kathira yanbaghi an ya'rifu annaha la tajuz, huko na matamshi mazito ya kumsifia huyu mwanamke hayajuzu. Wa rubbama nasabaha ba'dhum ila Zain al-Abidin wa laysa min sulalati, kuna baadhi yao wanamnasibisha kwenye ukoo wa Mtume Zain al-Abidin. Walladhi yanbaghi an yu'taqad fiha ma yaliqu bimithliha min an-nisa'i as-salihat, na ambayo anastahili kumkubali huyu mwanamke na mfano wake wanawake wema. Wanawake wema walikuwepo zamani na leo, kinyume na wale wanaume wanasema basi kuna mwanamke mcha Mungu, au wanawake hao wote ni watapeli wa bandia, ndio hawa wanawake salihat. Na Allah aliwapiga jeki wanawake salihat, akawagawa kwenye Qur'an vipengele viwili wanawake, akasema fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, hao ni wanawake salihat. Akasema kundi lingine la pili, wallati takhafuna nushuzahun, wanawake wenye kuwapinga vipinga. Anaendelea anasema wa aslu ibadatu al-asnam min al-mughalati fi al-qubur wa ashabiha, asili ya kuabudu masanamu, asili ya kuabudu masanamu imetoka watu kukubali makaburi na wana makaburi na kuwazidishia kipimo. Kisha kaendelea, wakad amara an-nabii sallallahu alayhi wasallam bitaswiyati al-qubur wa tamsiha au watamsiha, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha makaburi yawekwe sawa sawa na yavunjwe. Wal mughalat fi al-bashar haram, kuzidisha kipimo kwa wanadamu ni haram. Waman za'ama annaha tafuku min al-khashab au annaha tanfa au tadur bighairi mashi'ati Allah fahuwa mushrik rahimaha Allah wa akramaha. Na mtu atadai kwamba Nafisa anatoka kwenye kaburi lake na kwamba ananufaisha na anadhuru bila Allah kutaka, inakuwa ni shirki. Allah mrehemu Nafisa na amkirimu yeye na Rabia na wanawake wengine wema waliotangulia na wahifadhi wenye angaliki hai. Kwa hiyo utukufu wa Uislamu, utukufu wa wanawake wacha Mungu wa kike walikuwa zamani mpaka leo, na wewe pambana uingie katika swafa zao na uwe katika msafara wao. Usiseme sisi hatuko huko, hiyo ni ya wanaume. Usiseme hivyo.
Kwa kifupi, mambo ya kuzidishia watu ni mambo yapo katika vitabu na katika histori. Na labda tumalizie na maneno haya ya kuhusu nimewateza wasufi. Mtu akasema la, kwa kweli ametugusa hapa sisi, dalili iko wapi? La, nimeenda mbali kweli. Tumalizie na maneno ya Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah anasema بعض المتصوفة كالجنيد قد أثنى شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله على بعض المتصوفة. Tuliposema wasufi hatusemi kama wasufi wote wana majanga, ni baadhi, na ndio maana Ibn Taymiyyah akawasifu baadhi ya masufi kama Al-Junaid wal-Jailani, lianna tariqatahum muqayyada bilkitabi wa sunna, kwa sababu wenyewe walikuwa wanafuata kitabu na sunna. Bainama wasafa amthala Ibn Arabi wa Ibn Sab'in wa Ibn al-Farid wal-Hallaj biannahum min malahidati sufia, na wako wengine ambao ni katika wasufi ambao wamekuwa ni washirikina kama Ibn Arabi, Ibn Sab'in, Ibn Farid, Al-Hallaj. Wa atlaqa ala akharina minhum wasf Musawiyya al-Muhammadiyya. Kuna baadhi ya wasufi Ibn Taymiyyah alikuwa anawaita watu wa Musa wa Muhammad, wa Isawiyya al-Muhammadiyya, wengine watu wa Isa Muhammad. Anakusudiaje? Wadhālika li'anna as-sufiyya aqrab at-tawa'if, li'anna as-sufiyya aqrab at-tawa'if tashabbuhan bil-yahudi wan-nasara, kwa sababu wasufi ni katika kundi ziko karibu sana na Wayahudi na Wanasara. Fa'aqidatu al-hulul wal-ittihad wa sarf al-ibada lil-maqburin. Tazama kwanza aqida al-hulul wal-ittihad, aqida za kusema Allah anaingia kwenye viumbe, wal-ittihad kwamba Allah na viumbe ni kitu kimoja, na wasarf al-ibada lil-maqbur, kuabudu makaburi, wa binai al-masajid ala al-qubur, kutengeneza misikiti kwenye makaburi, wa ittikhadhi al-mawalid, kufanya maulidi, wa tarki nadhafa. Wengine wasufi wanaacha usafi, hawajisafishi, wasema hiyo inasababisha wanapenda dunia. Wa dukhul al-kharaib, wengine wanaishi kwenye nyumba zilizobomoka, wanaambia hawezi kuishi nyumba nzuri. Wa al-aish ala ta'amin wahid, wengine wanaishi kwenye chakula kimoja. Wal adhkar mubtadi'a, wako na dhikri za uzushi. Hili ndio sasa mitandao ya kijamii na kupenda ushahidi. Kuna siku unasikia tu dhikri inakuja na kwenye WhatsApp audio, sijui dhikri, fanya hii dhikri sijui mara 1000, sijui fanya mara 71, sijui ni mujarrab, sijui nini. Hizo zote mnazisikiaga. Watarki ziwaj, wanaacha kuoa, wanaona kuoa kama ni kupenda dunia. Masail kathira tatashabaha fiha sufia ma'a an-nasara, fanana na Wakristo sana. Tuishie darasa la leo hapa, hakuna maswali, maana wakati wangu umeenda, sikuwa nategemea, maana mwanzo palitokea kosa kidogo ikasababisha chukua wakati wangu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kama kuna mtu kuna maswali ya leo yaweke nyingine.